Okay, mambo vipi? Ninaamini kabisa kwamba tuko vizuri sana. Leo ikiwa ni siku ambayo kila mmoja alikuwa amesubiria kwa hamu kwa ajili ya kushuhudia mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao utapigwa siku ya hii leo kati ya kikosi cha Young Africans ambao wao watakuwa wakipiga dhidi ya kikosi cha Mashujaa. Kama wewe ni mfuatiliaji mzuri wa Kanyasi Digital, nimekuwa nikikupa ripoti mbalimbali pamoja na update mbalimbali kuelekea katika mchezo, ambapo siku ya jana nilikufahamisha kile ambacho walimu walikizungumza kwenye press conference na nikakwambia kile ambacho mwalimu wa kikosi ya Young Africans alichozungumza kuhusu wachezaji. Alikwepa kumzungumzia mtu kama Clatous Chota Chama, lakini pia akathibitisha kwamba swala la Jonathan IKANGALOMBO kuwa na uzito uliopitiliza yeye mwenyewe alilikuta, lakini akisema kwamba Jonathan amefanya kitu kikubwa sana mazoezini, kwa hiyo ana kila sababu ya kuwa sehemu ya kikosi cha mwalimu na kuitumikia Young Africans kwa sababu alinunuliwa na Young Africans kwa ajili ya kutumika na kucheza kwenye michezo mbalimbali. So kauli yake haikuelezea moja kwa moja kwamba IKANGALOMBO anaweza akawa sehemu ya wachezaji ambao hii leo watapata nafasi ya kuanza. Hilo ni swala ambalo tunamwachia yeye mwalimu pamoja na benchi lake la ufundi ndio ambao wataamua, je, Jonathan IKANGALOMBO Kapela ana haki ya kuanza katika mchezo wa hii leo au ana haki ya kuanza? Japokuwa wana Young Africans wengi wanatamani kuona huyu mchezaji akianza na akicheza leo. Binafsi yangu sioni nafasi ya huyu mchezaji kuanza katika mchezo wa leo, sioni hiyo nafasi, na nitakwambia kwa nini sioni hiyo nafasi. Japo naona anaweza akapata nafasi ya kucheza kipindi cha pili, lakini kuanza kwenye first 11 nadhani mwalimu atakuwa ameamua kuriski pakubwa sana, kwa sababu kwanza ni mchezaji ambaye hatuna uhakika na fitness level yake. Although mwalimu amekuwa akitoa taarifa kwamba ni mchezaji ambaye sasa hivi yuko vizuri mazoezini, amefanya jambo kubwa, lakini mazoezini ni tofauti na real match, na bahati mbaya ni mechi ambayo inahitaji matokeo. So kwangu mimi sioni kama kuna room ya kufanya trial kwenye mechi ambayo inahitaji matokeo. Ni vema ukaanza na full mkoko, matokeo yakishakuwa mazuri, zile dakika 15 za mwisho unaweza ukampa nafasi. Lakini pia kuna ile principle ambayo waga inatumika kumuingiza mchezaji kwenye kikosi. Principle ile huwa ni kumpa dakika chache za mwisho mpaka pale ambapo fitness level yake itakuwa na sawa na wachezaji wengine. Mathalan, unaweza ukashangaa mchezaji amepewa dakika 5 za mwisho, baadaye mechi inayofuata anapewa dakika 10 za mwisho, mechi inayofuata anapewa dakika 15 za mwisho, mechi inayofuata anapewa 20 za mwisho, mechi inayofuata anaanza kipindi cha kwanza, kipindi cha pili anatoka, mechi inayofuata anaanza kipindi cha pili, kipindi cha kwanza anaanza mwingine. Taratibu mchezaji anajikuta ameshaingia kwenye system ya mwalimu na mwalimu anaanza kumwamini. So mimi sioni hiyo room ya kwamba atakuwa mchezaji wa plug in and play, yani wa kumweka moja kwa moja kwenye kikosi kwa sababu hajaaminika kwa kiasi hicho. Lakini sababu nyingine ambayo naona hawezi kuanza ni Young Africans hawana umaskini wa wachezaji kwa kiasi hicho. Ingekuwa Young Africans wana uhitaji wa wachezaji kwa kiasi hiko, ninaamini moja kwa moja wangefanya kila linalowezekana kwamba huyu mchezaji acheze. Sasa kwa sababu hawana njaa ya mchezaji kwa kiasi hiko, hawana njaa ya kwamba lazima mchezaji acheze. Of course wanamhitaji, lakini si kwa kiwango kikubwa. So mimi naiona hakuna nafasi ya Young Africans kulazimisha kwamba lazima kwa lazima huyu mchezaji apate nafasi ya kucheza kwa sababu Young Africans hawana njaa. Lakini kuna nafasi ya huyu mchezaji akapewa za mwisho. Na hapa nazungumza kwenye kuanza kwenye kikosi cha kwanza ni tofauti na kuingia kipindi cha pili na kucheza zile dakika za mwisho. Although kwangu mimi nashauri zile dakika za mwisho, yes, lakini kumpa dakika nyingi ile say dakika 70 60, kwangu mimi naona hapana, kwa sababu fitness yake haijawa nzuri. Na malengo ya Young Africans ni kushinda kila mechi. Jana nilikuwa nakwambia hapa kwamba huu ni mchezo ambao Mashujaa wamewekewa milioni 50 kushinda, na wakisare wanapata milioni 20. That's a big money kwa timu ambazo ziko mikoani, na mchezo utakuwa na intensity tofauti na namna ambavyo watu wengi wanavyotarajia. Michezo mingi ya away inakuwa ni michezo ambayo ni migumu sana, na huu ni mchezo ambao Young Africans wasipokuwa makini wanaweza kudondosha alama, kwa sababu Kila mmoja sasa hivi anataka kupata points, kila mmoja anataka points, na mbaya zaidi zikisha kuwepo hizi issue za hadi, wachezaji wanacheza like monsters, so lazima timu iwe imejidhatiti kwa kiasi kikubwa sana. Kocha Hamdi amekuwa na kikosi chake ambacho akibadiliki mara kwa mara, na Afrika itakuwa kikosi cha design hiyo. Sioni Young Africans ambayo hii leo itakuwa ina mabadiliko mengi, naiona business as usual. Namuona DDR, namuona Dickson Job na Ibrahim Bacca. Huwezi kuwakwepa, hawa ndo ma center back ambao kwa sasa wako vizuri, wako form, pamoja na kwamba Young Africans inaruhusu kufungika, lakini bado huwezi uka underrate uwezo wao. Ninamuona Chadrack Boka Mede Mede pamoja na Israel Patrick Mwenda, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameaminiwa zaidi kuliko namna anavyoaminiwa Shomari Kibwana, na we have to know kwamba bado Yao Yao Kouassi yeye anaumwa. Kwa hiyo moja kwa moja Israel Patrick Mwenda lazima atapata nafasi ya kucheza katika mchezo wa leo, kwa sababu amekuwa akionyesha na tayari ameshafunga bao moja katika huu msimu tangu amejiunga na kikosi cha Young Africans. So kwangu mimi nadhani ni jambo jema sana kama atapata nafasi ya kwanza. Eneo la katikati Young Africans ni ngumu sana kumkwepa Aucho pamoja na Mudathiri Haya basi. Kwanza kwa sababu ya compactness yao walionayo, namna ambavyo amekuja kutengeneza combination ambayo imekuwa bora sana tangu msimu uliopita. Hao ni wachezaji ambao ni ngumu sana kuwakwepa linavyokuja swala la big match kama hii ambayo inahitaji matokeo. Ni wachezaji ambao unawahitaji ili kudetect tempo ya timu eneo la katikati na kuipa timu yako uimara. Lakini pia ni wachezaji ambao wamekuwa wakiamua timu icheze vipi. So ni ngumu sana kuwakwepa, na nikiangalia huku nje sioni replacement yao. Natamani kumuona Maxim pia akicheza pamoja na Clement Mzize wakitokea pembeni, kwa maana 11 pamoja na 7. Lakini natamani kumuona pia Stephen Kiaziz pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Kwa muktadha huo Young Africans wanaweza wakawa safe. Although Pacome ni mchezaji ambaye natamani acheze, lakini tatizo la Pacome ni on and off nyingi. Hajawa na, unakumbuka mechi iliyopita alishindwa kuperform vizuri mechi kama mbili. So ni mchezaji ambaye ni mzuri, lakini amekuwa na on and off nyingi, ameshindwa kuwa na kiwango ambacho ni endelevu. So that's why mimi nikatamani aanze Stephen Kiaziz, kwa sababu tangu Aziz Ki tangu mwaka huu umeanza amekuwa na kiwango bora sana. So kuendelea kumwamini inakuwa vizuri sana. So Jonathan IKANGALOMBO, Pacome Zouzoua, Clatous Chota Chama, Kennedy Musonda waendelee kubaki kama super sub ya Young Africans, kwa sababu wanaweza kuingia kipindi cha pili dakika 70 wakaenda kubadilisha mchezo mara baada ya kutazama kwa kiasi kikubwa. Hii ni must win game ambayo Young Africans wanaenda kuicheza, ni must win ili waweze kuendelea kujiweka kwenye mazingira mazuri. Na mara baada ya mchezo huu Young Africans watasafiri moja kwa moja mpaka pale Kigoma ambapo watakutana na kikosi cha Pamba. Hayo ndo niliyokuandalia mtazamaji wangu. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, lakini pia kuniambia unapata matangazo haya ukitokea wapi. Yaliyobaki yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Asante baba.